Anapokupa nafasi nyingine, anataka ujue nini kilikufanya ukose nafasi ya kwanza. Mungu anapokupa nafasi nyingine, anataka ujue nini kilikunyima au kilikukosesha kwenye nafasi ya kwanza. Amen. Na mimi unaandika, God's second chance needs you to know with a repentant heart, to know what made you to miss the first chance, the first opportunity, the first privilege. Kwa Mungu anataka ujue nini kilikufanya ukose nafasi ya kwanza. Ndio maana nafasi ya mwanadamu wa kwanza ilipotea kwa njia ya dhambi. Hivyo mwanadamu wa pili, yani Yesu, alipokuja second Adam, alikuja kuifia dhambi. Kwa lazima kitu fulani kife ili upate hiyo nafasi ya pili. Kama nafasi ya kwanza kiuchumi, andika, iliharibiwa na matumizi mabaya, iliharibiwa au na kupoteza muda. Muda wa wewe kufanikiwa ulikupita. Iliharibiwa na kutotoa kwa uaminifu fungu la 10. Hiyo ni kwenye uchumi. Iliharibiwa na manunguniko, anasema umekamatwa maneno yako. Iliharibiwa kwa wewe kutoutanguliza ufalme wa Mungu, kuwa mbinafsi kimatumizi. Kumbuka yule tajiri aliambiwa uza ukawape maskini. Moyo wake ulikuwa mzito kufanya alichomwagiza Yesu, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Moyo wake ulikuwa unapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Labda nafasi ya kwanza kimahusiano iliharibiwa na wewe kufanya mapenzi na mtu kabla ya ndoa, au nafasi ya kwanza kimahusiano iliharibiwa na wewe kutomuuliza Mungu nani wa kuhusiana naye, ukaendaenda tu. Kwa unapopata nafasi ya pili baada ya nafasi ya kwanza kuharibika, amen, lazima ujue Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoangukia. Mungu kabisa anaweza kukupa hiyo nafasi nyingine, lakini ni muhimu ukakumbuka ni wapi ulipoangukia. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Mimi ninaumwa kansa. Nini kilinifanya nianze kuumwa kansa? Napewa nafasi ya pili kuwa mzima. Hii nafasi ya kwanza nimeharibu maisha yangu, nimekuwa mgonjwa. Mimi naumwa HIV. Nini kilinifanya nipate HIV? Mungu ananipa nafasi nyingine ya kuwa mzima, niondokane na HIV. Ndio maana anamponya yule mgonjwa katika Yohana 5, anasema umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Manake kuna dhambi ilileta ule ugonjwa. Sasa amepewa nafasi nyingine ya kuwa mzima. Ili ile nafasi haikamate sawasawa, lazima afuatilie nafasi ya kwanza iliharibiwa na nini. Hapo umenipata? Pokea hekima hiyo kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu. Kwa maana hiyo, Yesu anataka ujue chanzo kilichokufanya upoteze nafasi ya kwanza kabla ya kupata nafasi ya pili. Mazingira yapi yalisababisha nafasi ya kwanza ukose? Nafasi ya kwanza ukose. Nafasi ya kwanza mimi nilifeli darasa la 7. Sikuenda shule za serikali. Nikamwomba Mungu nafasi ya pili kufaulu. Alinikumbusha kitu kabla sijaipata ile nafasi. Alinikumbusha kwamba sikuwa na plani ya kumtumikia. Kwa hakukuwa na utumishi kwenye nafasi ya kwanza. Nikamwambia Mungu, kama nitafaulu nitakutumikia. Nafasi ya pili itahitaji ujue nini unatakiwa uwe nacho kabla ya kuipata nafasi ya pili. Kile ulichokuwa haunacho kwenye nafasi ya kwanza uwe nacho kwenye nafasi ya pili, ili Mungu anapokuletea na hiyo nayo usikose. Wangapi wanapata darasa zuri la Roho Mtakatifu? Okay. Sema hallelujah. So ni muhimu sana kujua hivi. Sasa kwa ufupi, kwa sababu muda haututoshi, kwa ufupi niseme hivi, katika maisha ndani ya Mungu, maisha ndani ya Mungu, tunajua tumeingia kwenye kitu cha namna gani. Ukiingia kwenye feri wanasema usikae, hauwezi kukaa kila mahali. Tofauti na kwenye basi unaweza kukaa sehemu yote. Kwenye feri, kwa sababu ni feri, hauwezi wakakuruhusu ukae kila mahali. Vivyo hivyo kwenye ndege kuna VIP seats, kuna siti za waheshimiwa zimetengwa, kwa uwezo kukaa kila mahali. Zile siti hata kama hawajapanda zinakuwa wazi hivyo hivyo kwenye ndege. Sijajua treni, sijawahi panda. Sijawahi panda. Asante Magufuli ameleta lile lingine, tutapanda. Lakini unapokiingia chombo au nyumba, ina namna ya wewe kuikaa. Kuna nyumba unakaa ukiwa umevua viatu, hawataki wengine viatu. Na hii kuna nyumba unakaa ukiwa unashirikiana na wengine kazi, lakini kuna nyumba unakaa ukiwa kwenye chumba chako, choo, nini, kila kitu vimo humo ndani. So kwa kadi ya mazingira yalivyo unayoyaingia ndivyo utakavyokaa. Sasa tumeuingia ufalme wa Mungu, una mazingira yapi? Unaposema nimeokoka, maana yake umeingia kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Una mazingira yapi? Wa neno. Twende Wakolosai. Ufalme wa Mungu una mazingira yapi? Wakolosai 1:13. Kama hujui kitabu cha Wakolosai, kipo Kumbukumbu la Torati. Haleluya. Sasa wewe fungua huko utanieleza unashinda vipi na Biblia. Wakolosai 1:13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa ufalme ni wa pendo. Hapo nimewachenga sasa. Utakatifu. Kumbe ufalme ni wa pendo. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, sikilizeni furaha yangu.
Apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Amen. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 4 mstari wa 18. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 4 mstari wa 18. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Kasoro ya kwanza ambayo itakuonyesha unaweza ukakosa nafasi kwenye ufalme wa Mungu ni hofu. Hofu inaonyesha haumpendi Mungu. Ndio maana ukisoma Ufunuo 21 mstari wa 8 anasema bali waoga, wazinzi, wachafu, wachawi, sehemu yao ni katika ziwa la moto. Waoga nao, waoga. Kama haujazini, kama hujaiba, ila ukiwa mwoga sehemu yako. Kuna watu hata akiwa ameamka usiku anakuwa na makopo na vyungu vya haja ndogo, anashindwa kwenda toilet. Hamwamini Roho Mtakatifu aliye ndani kwamba anaweza kumfikisha toilet. Ule uoga utakufikisha jehanamu. Watu wanasema hii ndio maana sasa njia ni nyembamba. Manake hata muoga siku moja unashangaa anasoma vitabu vyako, umefika mbele za Mungu. Ehe, unaenda jehanamu. Ah, sikuwa najichanganya. Ambia ulikuwa unaogopa kwenda toilet. Nakwambia kweli, bali waoga sehemu yao. Yaani kama umeingia chumba cha maombi ukamkuta chura akakukatisha kuomba mpaka ukaenda kukaa nje, umeacha kuomba, unajiuliza niendelee na maombi au la, atanirukia. Ule uoga ni jehanamu. So maandiko matakatifu sana yanasema katika pendo hakuna hofu. Na mtu kama upendo wake haujawa kamilifu, kunakuwa na hofu. Manake kama uko kwenye ndoa unamuuliza mwenzako uko wapi, manake umeacha kumpenda. Kwani umecheka sana na huyo? Manake hapo upendo umeshaondoka. Upendo unatupa hofu. Sio kwamba mtu hana hofu, ila hofu inatupwa na upendo. Okay. Leo hii wewe unahusiana na Yesu. Sijasema mwanaume, nimesema Yesu. Unaweza ukaenda nyumbani leo akakwambia ulikuwa kwa nani? Kwa nabii. Nitakutandika hujapata kuona. Ile hofu ya kusema Jumapili siji bwana, nimetishwa na mjomba Zakayo. Mjomba Zakayo ameniambia atanitandika. Sasa hujawahi kumwona mjomba Zakayo anautandika? Ile hofu ni kwamba umpendi Yesu. Siji kanisani, wamenitisha. Unasali kwa nani? Kwa manabii. Manabii. Manabii wa uongo, wa uongo. Wanakuimbia, alafu hofu zinaingia. Hata kama uliona miujiza watu wanafunguliwa, ukaona kanisa zuri, twende kanisani tena. Yani naomba unipitie siku nyingine, moyo wangu hauko vizuri. Ile hofu manake humpendi Mungu. Umepata 10,000, una hofu ya kutoa fungu la 10 kwamba itapungua. Ile hofu ya kutotoa manake humpendi Mungu. Ibrahim hakuwa na hofu ya kumtoa Isaka kwa sababu alimpenda Mungu. Hofu ni kasoro kubwa kwetu, kwa sababu Mungu hataki umwamini kwenye baadhi ya maeneo. Unajua, nafasi ya kwanza hukupata muujiza kwa sababu ulimwamini kwenye baadhi ya maeneo.
Ukisoma nature, asili ya upendo wa Mungu inakupa imani katika yote. Wakorintho wa kwanza 13 anasema upendo huvumilia yote, huamini yote. Upendo huvumilia yote, huamini yote. Sasa naweza nikawa namwamini Mungu ameniokoa kabisa, naamini mimi ni mlokole, lakini ikija sehemu nabii anasema atakuponya, upate hiyo nafasi sasa ya pili ya kuponywa wa ugonjwa wangu huwa umeona, namwamini Mungu kabisa, nimeokoka, mimi nimeokoka na nilibatizwa mtoni. Lakini ikija sasa Mungu huyo kwamba atakuinua, haya Bwana atakuinua, toa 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 toa, Bwana atakuinua. Hata kama una 10,000 hiyo sadaka unaiminya, hamna, sina uhakika sana, afadhali nitumie nichanganye na za kwangu. Kwa nafasi ya pili mara nyingi imezuiwa na hofu, na shetani anakufanya usiwe na maombi, usiwe na muda wa kusoma neno, usiwe na ushirika wa Roho. Warumi 5:5 ametumwagia Roho na pendo lake. Kumbe anayekupa upendo sio wewe. Huwezi ukampenda Mungu pasipo uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa mazingira yoyote ambayo Roho wa Mungu anayapenda, shetani atakuondoa. Ndio maana mtandao umefanya maasi yaongezeke. Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Zamani watu walikuwa hawana muda wa kuongea muda mrefu kwenye simu, lakini mtandao umefanya watu, lakini mlango wa mtandao umekuwa yeye mlango wa uasi. Anaongea na mtu kuliko kuongea na Mungu. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Ndio maana kuna picha za kuvutia, ziko picha sasa hivi wanasema jinsi ya kutumia vitunguu ili uwe na mashavu makubwa, jinsi ya kutumia karoti ili uwe na vigimbi, jinsi ya kutumia fula nazi ili macho yawe meupe. Kuna elimu nyingi. Kwa ukiingia hizo elimu unasahau hata Mathayo ina vitabu vingapi. Maasi yameongezeka. Maasi yameongezeka. Kile ulichokiacha zamani ni rahisi kuendelea nacho kwa sababu ya maasi. Kwa sababu ya maasi. Kwa mfano, wengi mmeacha uzinzi, lakini uzinzi unaendelea kwenu kwa sababu ya vitu mnavyoona. TV tu, tangazo la Tigo, afadhali wamweke Joti. Akitokea mdada amevaa mpaka unahisi kabisa uko duniani, ba unakunywa wanzuki kabisa, ile unakumbuka haya mazingira jamani, ya yanakuamsha. Wanasema amsha dude. Kwa unaanza kuamsha madude. Ukitoka hapo, hata ukisema Baba kwa jina la Yesu naenda kulala, ule upendo ndio unatunza moto. Sasa yale maasi yananyang'anya upendo. Unashangaa unavamiwa kwenye ndoto kwa sababu huna moto wa pendo la Mungu. Leo hii wapendwa wengi asili yao ni waongeaji, si waombaji. Kwa huo uongeaji wao ni mlango wa uasi kwako. Ukianza kuongea nao utajikuta hauna nguvu tena kuongea na Mungu. Utaongea umbea, kijicho, ufisadi, nini, wivu, faraka, fitina zinakuja hapo. Tayari mazungumzo mabaya yanaharibu tabia ya upendo. Angalia unamchagua rafiki wa namna gani, ni mwombaji au mwongeaji? Unamfahamu, usiseme mimi simfahamu rafiki yangu. Unamfahamu kwamba huyu ananileteaga niombe au ananileteaga maneno. Huo nao ni mlango wa uasi. Marafiki wengi wana roho ya upagani. Mtu mwenye roho ya upagani hawezi kusema imenipasa niwemo nyumbani mwa Bwana kama Yesu alivyosema.
Na Yesu alisema mapema kabla hajafika miaka 30, alisema akiwa na miaka 12. Akiwa mdogo Yesu akasema, hamjajua imenipasa kuwemo nyumbani mwa Baba. Mlango wa kuwa na rafiki asiye na hofu ya ibada ni mpagani. Hata usipoenda ibadani anakwambia mwaya, umechemsha marage. Yeye anaangalia marage umechemsha. Kumbe marage anaenda toilet. Ibada inaenda kwenye uchumi. Ibada inaenda kwenye ulinzi wako. Ibada inaenda kwenye familia yako. Ibada inaenda kwenye mpenyo wako. Ibada inaenda kwenye miujiza yako. Lakini kama una rafiki mpumbavu, hata kuuliza umeenda ibadani, hata kuuliza mwaya, umesuka twende kilioni. Simjali baba, umesuka simjali baba. Hey mwaya, haya mabutu, sijui mabutu, mabutu. Wamekuwekea mabutu kubwa sana. Huyo rafiki ni mlango wa uasi kwako. Upendo wa Mungu utapoa. So kama una hekima ili upate vizuri nafasi ya pili, lazima uangalie nafasi ya kwanza iliharibikeje. Hapo umenisoma vizuri? Una rafiki wa aina gani kanisani? Wengi wanalaumu hatubarikiwi. Alafu ana rafiki ni mlokole muhuni. Unafahamu walokole wahuni? Yaani yeye ni rahisi kumwongea nabii. Yeye ni rahisi kuzua mjadala wa kuwagawa watu. Ni muhuni, yumo kanisani, of course wahuni wao. Maana Yesu alisema nakuja kuchukua kondoo, lakini kondoo nitazikuta na mbuzi. Nakuja kuchukua ngano, lakini ngano nitazikuta na magugu. Kwa hiyo usifikiri humu wote ni ngano wa Bwana. Wako magugu. Wako magugu. Mazuri tu. Mazuri yanafanana na ngano. Naye ananena ba ta ke te to to te. Yende na. Na ukisema nyosha mikono, amenyosha mpaka makwapa kama amevaa nguo yanaonekana. Rosa karapa napokea. Na upako kishuka naye ameanguka chini. Na unasema hii ni ngano ya Bwana. Hakuna ngano hapa. Magugu. Sema amen. Hawezi akamsifu kiongozi wa kiroho, yeye analeta tu kasoro. Umemuona nabii. Yaani nabii hana ndevu. Hawezi kukuletea sifa njema ya kiongozi. Ni magugu yeye. Ni kumponda Musa tu, ni kumponda mawe mawe mawe. Alafu unasema utafanikiwa. Biblia inasema hivi katika Mithali 13:20, tembea na mwenye hekima nao utakuwa na hekima. Manake kama unatembea na mtu anatembea na rana ya kukataliwa na madhabahu anayeabudu. Hata ninapoenda kuombeaga Bwana ambia we mwache tu aendelee, lakini huyu hawezi kupata chochote hapo kwa sababu ya mission aliyo nayo, kwa sababu ya kitu anachoifanya. Na mwingine anasema, sasa nabii bwana, sijakulani, ni kutokana na unachoifanya. Apandacho mtu ndicho anachokivuna. Yaani madhabahu ni kama bunduki. Bunduki ukigeuzia huku ukafyatua inampiga mwingine. Bunduki haiwezi kusema sasa umeigeuzia huku kwako ukifyatua haitakupiga kwa sababu inakuona. Madhabahu ina upanga wa Bwana, anasema unakata kuwili. Kwa upako unafanya kazi aina mbili. Unafanya kazi ya kuwainua wengine na kuangusha wengine. Huo huo upako. Labda watu hawajawahi kujua. Ndio maana anasema nimeweka mbele yako baraka na laana, uzima na mauti. Chagua hivi leo. Sasa upendo unakusaidia kuchagua lililo sahihi. Mimi rafiki yangu alikuwa anapenda wadada wakati wote, akiwa na pamphlet ya biology iliyochakaa na mpya, anakupa iliyochakaa. Anajua kuna mdada atakuja kuwazima. Unakuta sasa wewe amekupa hata halina cover. He? Akija mdada kabisa, hey, iko. Unashangaa kitabu anachompa. My God. Kumbe amemchagulia kizuri kwa sababu anampenda. Nafasi nzuri utakayompa Mungu ni kwa sababu ya upendo ulio nao. Ndio maana kuinuliwa kwa mtu kunatokana na mtumishi wa Mungu.
Hakuishia hapo. Ni kweli Isaya 49:6 Mungu anamweka mtumishi wa Mungu ili akuinue. Ni neno dogo Njeni kuwa mtumishi wa Mungu ili kuinua fulani. Lakini haishii hapo. Ukisoma katika Zaburi 91 anasema kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuinua. Kwa pia Mungu anamuinua mtu kupitia mtu kwa mtu aliye na upendo. Hujanielewa ninachokisema. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Zaburi 91 mstari wa 14 anasema kwa kuwa amekaza kunipenda. Kukaza maana yake ameamua. Ameamua sawa sawa. So kitu cha muhimu sana kwenye nafasi ya pili, sema amen, ni kurudi kwenye nini? Kwenye upendo. Leo nimekuwa mwalimu mzuri. Kama hujaelewa utakuwa umechukuliwa msukule, lakini tutakurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Tutakurudisha kwenye akili za kuelewa. Sema amen. Zaburi 91 mstari wa 14 anasema kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamwonyesha wokovu wangu. Mungu anajua kuongea. My God. Ona ahadi za ajabu namna hii. Na sio uongo. Iko hivyo, sio uongo. Sio uongo. Sio uongo. Amekaza kunipenda. Kwa kuwa amekaza kunipenda. Kwa kuwa amekaza kunipenda. Kwa kuwa amekaza kunipenda. Kwa kuwa amekaza kunipenda. Umewahi jiuliza, hakuna mtumishi wa Mungu anayeweza kukuzuia kubarikiwa kama unampenda Mungu. Kwa sababu mahusiano yako sio na mtumishi wa Mungu, ni wewe na Mungu. Ndio maana unapokuja kanisani ujue unakuja kwa Mungu, hata kama utakutana na mtumishi wa Mungu.